Nilikuwa vijiweni, maovu najifanyia, aso ya ridhi manani, ikawa ndo yangu njia, nikakesha vilabuni, ulevi kujinywelea.
Sikuachapo kuzidi huku nikifurahia, nikasahau ni nini lengo nililoumbiwa, nikaacha mbali dini ya Mola wangu jalia, nikaacha mbali dini ya Mola wangu jalia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katufunza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu kuijua. Ewe Mola ya Rahimu, mpe baraka nabia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Musa, kumbukeni aliposema Musa, liqaumihi, kuiambia kaumu yake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, inna wa kaanna walaita wala alla tansibul ismu wa tarfa'ul khabar. Sasa hapo hiyo Allah ilikuwa isingie Allah, ingie Allahu, lakini kwa sababu ya inna imekuja Allah, kwa sababu hiyo inabadilisha hiyo inna, inabadilisha hiyo ya mbele kuifanya ipate fataha mwisho, nikapata Allah, kwa sababu Allah ni mfanyaji, hafanywi, lakini imepata fataha kwa sababu ya inna. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaamurukum, anakuamrisheni, antadhbahu, yo tadhbahu ndo habari ya inna, antadhbahu baqarata, muchinje ng'ombe. Tupo, alikufa mtu hapa, aliuliwa. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuangalia akasema, ta ngoja watie adabu kwa huyu wanaomwabudu, akasema chinje ng'ombe. Wa idh qala Musa, kumbukeni aliposema Musa, liqaumihi, kuiambia kaumu yake, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaamurukum, anakuamrisheni, antadhbahu baqaratan, kuchinja ng'ombe. Qalu, wakasema, atatakhidhuna huzwa, hivi unatuletea sisi upuuzi? Hamza tu istifhamu takriri fi mahali hamzatul qat'i. Qalu, wakasema, atatakhidhuna huzwa, hivi unatuletea sisi upuuzi? Ambapo Musa hivi lazima ugune kwanza hapo. Hivi unatuletea sisi upuuzi? Basi qala, akasema Musa, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, an akuna, kuwa mimi, minal jahilina, katika watu wajinga. Tupo mashekh? Qalu, wakasema sasa, id'a lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yubayyin lana, atuwekee wazi sisi, mahia, ni upi huyo ng'ombe. Qalu, wakasema, id'a lana, tuombee sisi, yubayyin rabbaka, kwa Mola wako, yubayyin lana, atuwekee wazi sisi, mahia, ni upi huyo ng'ombe. Qala, akasema Musa, innahu, hakika Mwenyezi Mungu, yaqulu, anasema, innaha baqaratun, hakika ya huyo ni ng'ombe, la faridun, hakuwa mzee wala hakuwa mzee wala hakuwa mtoto. Tusifahamane, yani mzee ng'ombe lishalokonda, hakuwa mzee wala hakuwa mtoto. Tusifahamane mashekhe, hakuwa mzee wala hakuwa mtoto ng'ombe huyo ambaye mnatakiwa nyinyi mumchinje. Sawa eh? La faridun, hakuwa mzee wala mtoto, wala bikrun awanun baina dhalika. Sawa eh? Wala hakuwa mkubwa wa mawili, wala bikrun, wala hakuwa mkubwa, awanun, wa kupitiliza, baina dhalika, kati ya mawili hayo. Sawa, yani hayo mtoto na mkubwa hakuwa, yani katika saizi na kati na kati, aridhisha kwa maana yake.
Wala bikrun, nala hakuwa mkubwa, awanun wa kupitiliza, baina dhalika, kati ya hayo mawili. Wala bikrun, wala hakuwa mkubwa, awanun wa kupitiliza, baina dhalika, kati ya hayo mawili. Fafalu ma tu'maruna, fanyeni mlichoamrishwa. Fanyeni. Fafalu, fanyeni ninyi, ma tu'maruna, mlichoamrishwa. Qalu, wakasema, id'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yubayyin lana, atuwekee wazi sisi, ma launuha, ni ipi rangi yake. Qala, akasema Musa, innahu, hakika Mwenyezi Mungu, yaqulu, anasema, innaha baqaratun, hakika ya huyo ni ng'ombe, safraun, wa kimanjano. Na ng'ombe wao kwa manjano basi. Safraun, wa kimanjano, faqi'un launuha, ni yenye kukoza rangi yake. Faqi'un launuha, ni yenye kukoza rangi yake. Tasurru nadhirina, inawashangaza wale wenye kumwangalia. Tasurru nadhirina, inawashangaza wale wenye kumwangalia.
Mwangu moyoni
Na kazi kuyafanyia
yasitoke asilani,
hadi mwisho wa dunia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katufunza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu